Mimi nilikuwa naishi Afrika lakini najiona kama niko Marekani, sio? Sikufikiria kama ule unga utanisababishia matatizo mengi. Uraibu umesomesha mambo mengi sana. Yaani nilikuwa naishi kama mnyama porini. Matokeo nafikiria hapo nitapata mzigo. Mimi nilikuwa nikimwona mtoto na herini ile kavaa, basi napiga hesabu zile herini si gold zile, nimtafutie kibiskuti cha shilingi 100 200 nimvue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Jai Online TV, ni matumaini yangu mzima kiafya, lakini kama wale ambao ni wagonjwa, basi Allah awape shifa warudi katika hali yao ya uzima. Mimi nikukaribishe sana katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi maalumu hiki, kipindi ambacho kitakuletea story muhimu sana, na story hii bila shaka itakwenda kukupa kwa namna moja ile ama nyingine manufaa, lakini pia utapata funzo kwa wewe kijana ambaye bado hujajiingiza huku katika swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya, basi ni funzo tosha. Lakini kwa wale ambao tayari wameshaingia nao watapata funzo la kuweza kutoka ama namna gani watumie mbinu za kuweza kutoka. Leo nipo na moja kati ya waliokuwa, mimi naweza kusema hivyo, watumiaji wakubwa hapa Zanzibar wa madawa haya ya kulevya, lakini tayari kwa majaliwa yake Allah ametoka na amepata zile tiba, tunaweza kusema hivyo, kutoka soba, na sasa hivi tayari anaendelea na maisha yake baada ya madawa ya kulevya. Kumbuka kwamba kuna maisha baada ya utumiaji wa madawa ya kulevya, na ni maisha gani haya tutakujuza. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Samad bin Osman. Nikukaribisha sana. Leo tupo katika maeneo ya Mwera hapa tumemtembelea na moja kwa moja. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali gani? Habari za majukumu?
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, namshukuru Mungu na kila kitu kiko sawa kama vile alivyopanga Mungu, sio? Ya, jina langu mimi naitwa Saidi Alex Louis Baraka maarufu Robi. Ya ndo maarufu, sio? Au Obama wengine wananiita na majina ambayo mengi nimebuni buni. Kwa hiyo ndio hivyo ya.
Hayo majina yote ni ya kwake, unaweza kumwita Robi, Alex, Obama, vyovyote, alimradi tayari anafahamika. Na cha mwanzoni ama la kwanza tunataka kufahamu ni kuhusiana na chimbuko la wewe kujiingiza katika swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya. Kipi kilikushawishi? Kipi kilivutia mpaka uone mimi sasa hivi kijana nianze kutumia madawa ya kulevya?
Mimi naweza kusema wigo ya, kwa sababu mimi nilikuwa naishi Afrika lakini najiona kama niko Marekani, sio? Umeona, kwa vitu ambavyo tofauti, sio? Ilikuwa vichekesho maisha nilikuwa nikiishi, sio? Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwa na kopi wa Marekani vile wanavyoishi, alafu mimi filamu zangu sana nilikuwa naangalia wale wa Marekani. Sasa na Marekani maisha yao watu hawafanyi kazi, watu wana enjoy tu, wanajiachia tu kila siku, mastarehe sana. Kwa hiyo wigo na dawa, watu wengi wasifikirie kama watu wanaingia tu, wengine wana wigo maana yake, umeona? Kuna watu kwenye mambo ya mapenzi, umeona? Ya huyo gangster sana, umeona? Ya, kwa hiyo mimi nimeingia katika wigo na sikufikiria kama ule unga utanisababishia matatizo mengi, kwa sababu nilihisi kitu cha kawaida tu, umeona? Sikufikiria kama baadaye itazalisha hichi hichi, nitakuwa mwongo sana, nitazuru watu, ushanifahamu, nitakuwa tofauti na jamii, umeona, jamii itanikataa. Mimi nilikuwa naona itakuwa kawaida, sasa kama watu wengine wanavyoenjoy. Nikiangalia movie mtu kaeka pale katika meza anavyokunja dola ile akitia puani, alafu ana kamba 3 4, maisha yake mazuri, basi na mimi nilikuwa naona itakuwa hivyo, kumbe sivyo vile nilivyofikiria, sio? Iko tofauti, sio? Yeye yuko Marekani, mimi niko Afrika, sio? Umeona? Na baadaye kuja kufuatilia, unaambia wale walikuwa huko nje wana lost, ije kwa mimi niko Afrika. Kwa hiyo poda imesomesha mambo mengi sana. Unaweza kusema uraibu umesomesha mambo mengi sana. Ama kusema poda, mtu anaweza kufikiri labda poda ya watoto 44 anajitia mwilini, no. Yanakusudia unga, umeona? Maradhi yetu haya kiteja, yani imenisomesha vitu vingi sana, nimepata kusoma, sio? Umeona? Na siwezi kusema mtu aingie na apate kusoma ni kitu cha hatari. Lakini hatari hii, unajua watu tunafikiria darasani tu masomo, hata kuna vitu, baadhi ya vitu vinakusomesha, sio? Sababu kuna watu kibao wameondoka kwa unga, sio wamefupisha maisha yao. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanichagua nipo, na Mungu angalii bodi yako, sio? Au uzuri wako, sio? Umeona?
Imani, kwa sababu mimi nafikiri nilikuwa na imani before, nilikuwa na talent, napenda watu, umeona, nikiona mtu kaonewa au naweza nikafanya tukio afu baadaye nikaenda nikajifikiria da ndo nimefanya, umeona, afu ndo natumia kile kitu. Kwa hiyo nafikiri ile imani yangu Mungu kanichagua haraka, kwa sababu Mungu mimi nafikiria mja wake hawezi kumzalilisha, sio, na anawaja akawachagua hawezi kuwazalilisha. Katika watu wao kanichagua, nitasema alhamdulillah, kwa sababu nilikuwa nafanya matokeo alafu nakaa najifikiria da kweli ndo nimefanya mimi, yani siamini, sio. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kanichagua, nimefikia hapa sasa hivi nina maisha yangu ya nimekaa soba, naweza kusema miezi before nilikaa miezi 3, programu yetu nasema, na pale unafika unaambiwa makaratasi yatakusaidia. Kwa hiyo nilikuwa naona kama wajamaa wananiletea mchezo wa kuigiza, karatasi mimi itanisaidia vipi? Na wakati mimi naenda kutoa shilingi 5,000 napata uzima wangu, natembea. Kwa hiyo karatasi itanitoa mie katika kule nilikotoka kwenye maumivu na ikanirejeshea uzima wangu. Hicho kitu nilikuwa siamini. Na nafika pale first time naambiwa bwana, hii programu yetu nasema miezi 3 mpaka miezi 4, ikiwezekana kama kuna uwezo kwa miezi 6.
Na kabla ya kuangalia zaidi katika maisha hayo ya soba, kwanza tuambie tayari wigo ndio ulokupelekea huko kuingia katika swala zima la utumiaji wa madawa ya kulevya. Siku ya mwanzo ndio unaweza kutumia leo naanza, ulikuwa wapi na ulianza vipi?
Ya, hiyo siku sitosahau katika maisha yangu. Ya, hiyo siku sitosahau katika maisha yangu. Na ukiniambia hivyo nakumbuka kuna siku mtu alinihoji hivyo hivyo akaniambia maumivu yake yako vipi, nikamwambia mnenda na wewe kajaribu. Kwa hiyo mtu akiniuliza ile siku yangu sitosahau mpaka naingia kaburini, nitasema hivyo. Alafu sometime naweza nikakata nikaa natoka machozi, sio? Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye kwanza sipendi kugombana na watu, alafu mimi sipendi mtu aje yani anipande kichwani, umeona? Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye sipendi ugomvi na watu, lakini ukinitafuta nafikiri moto utawaka, umeona? Sasa kwa hiyo ile nayo ikanisababishia vibaya, ushanifahamu, kwa sababu sisi tumeumbwa tupendane, tusaidiane. Kwa hiyo siku hiyo mimi bwana, katika hizi starehe starehe zangu nikakutana na marafiki zangu ambao wanajificha ficha kwamba mimi nikiwa na pesa si mchoyo wao, wanajificha ficha. Lakini sasa kumbe wale wenzangu walikuwa na starehe tofauti na mimi, au washatoka niliko mimi. Kwa hiyo ule utemi wangu ule nimewafuma. Ilikuwa kama saa 8 za usiku, kulikuwa kuna pub moja inaitwa Intro. Kipindi hicho vijana wengi tunakwenda hapo, na mimi nilikuwa naishi kwa Natu. Kwa hiyo nilienda pale mida sijui saa 5 saa 6 usiku ile. Kwa hiyo saa 8 tunatoka na tafuta wenzangu siwaoni. Na mimi nilikuwa na tabia sikuoni na kwenda zangu nyumbani. Lakini kanjia kile mnipitie kwa Kariakoo ndani. Kwa hiyo kupita Kariakoo ndani nikaona vijinga jinga tu sehemu vinawaka, nikaona hata wale nani usiku huu. Kwenda ndo nikakuta rafiki zangu ndo wanatumia hicho kitu, na harufu kuisikia tofauti na hashi na bangi. Kaambia bwana kitu gani hichi? Ah bwana wewe, kaambia msiniletee maswala, nikawekea kia mkwala nikapewa. No. Kwa kweli ndo kaambia kuna vitu kwa unafanya duniani vinaweza kusababishia matatizo, sio? Kwa sababu utemi hauna mpango wote, hasira hazina mpango wote, umeona. Kwa wale nikatengenezea hasira fulani, nikatisha, wakaingia uoga, wakanipa. Umeona kitu anajua ananipa, sasa kama hicho wanaogopa kama huyu tunamuingiza sehemu, lakini mimi ule utemi wangu napokea. Nikatumia, na kweli siku ile kutumia do nilipata usingizi sijui kuona katika maisha yangu. Maana siku ile nilivyolala mimi Jennifer Lopez nilikuwa naye, sijui Jadakiss nilikuwa naye, yani nilikuwa na watu tofauti tofauti, sio? Nilikuwa najiona niko Miami. Sio? Kwa siku ya pili nikasema da, kumbe starehe ndo ile.
Ukaendelea tena siku ya pili,
Ya nikawatafuta siku ya pili nikaendelea, kumbe ndo nilikuwa tayari nishafungulia uteja, sio, katika maisha yangu. Sikufikiria kama inaweza kuwa hivyo.
na kwa muda gani labda ulianza kutumia, familia ikaja kugundua kwamba sasa mwenetu tayari amejiingiza katika janga hili?
Ya, unajua sisi tunasema katika programu yetu ile mnazi upande uwani utajitokeza tu. Mimi nafikiri nilikaa kama miezi 7 bila kujulikana, kwa sababu nilikuwa na shughuli zangu na biashara zangu nafanya, lakini kwanza nilikuwa najifanya mteja special.
Miezi 7.
Yaani mimi usiku hadi usiku ndo natumia. Kwa hiyo asubuhi kwanza nilikuwa na mwili wangu alhamdulillah, mazoezi, lakini ikifika usiku, lakini tena mimi mwenyewe nikaanza kuona mabadiliko kabla ya nyumbani.
Umeona, marafiki nikaanza kuwakwepa kwepa, umeona. Umeona masuala ya sikwambie mtu bwana, mambo mchumba sijui na nini na nini, wewe una mpango na masuala hayo, umeona. Kwa hiyo tayari mimi nikaanza kuwa tofauti tofauti, si ushanifahamu. Hata marafiki wenyewe wakaanza kushtukiza, jamaa mbona siku hizi eleweki eleweki, mara ndani sana. Unajua kushavuta usiku, hata ukiamka asubuhi umeenda mazoezi, umepata supu, umeendelea majukumu yako, lakini mchana bado mzigo unakuwa uko kichwani, unataka ulale, na ilikuwa si kawaida mimi kulala mchana, umeona. Watu wakaanza kushtuka, huyu jamaa vipi? Hata home tena nao wakaanza kushtuka sasa. Tena eleweki eleweki, time wanasikia harufu, na wakati mimi nilikuwa situmii starehe zangu ndani, wakawa wanasikia harufu ndani. Sasa na mie siwezi kwenda kununua masuala yale, nikakaa maskani, watu wote wakaona. Kumbe nilikuwa nakuja tu huko, na ikafika nikanaonekana sasa, ikaa gari tayari liko barabarani linatiririka welezo. Yeah.
Na kipindi hicho pia ulikuwa na familia?
Bado na naweza kusema uraibu bwana unakatisha mfumo wako wa maisha. Yaani hata kama ulikuwa una rafiki, una masuala hayo ya ndoa, ndoa itakufa. Na nilikuwa sina mpango wa kuoa na sina mchumba. Mimi nilikuwa mpenzi wangu ndio hicho kipurepure naweza kusema, sio? Yeah, mimi mwanamke nilikuwa naona kama defender polisi tu. Mimi nikimuona msichana naona, huyu looks tu anataka kuniletea masuala gani sasa hivi? Ushaona mimi pesa yangu nipeleke kwa pusha kidirishani. Oh ya, inabidi wapo watu tulikuwa tunakaa nao tunavuta nao na familia na nini, nilikuwa naonea choyo. Umeona, lakini unajua ile choyo, unajua uteja unapora vitu vingi, unakuwa imani huna. Ushanifahamu, yani unajidanganya nafsi yako. Ni sometimes unaweza kuwa unamuonea mtu choyo dakika kadhaa tu, bwana fala tu, baada ya kwenda kununua mzigo enda ku ushanifahamu vizuri eh? Ya, kwa hiyo mimi nilikuwa sina masuala hayo kabisa. Lakini nilivyoacha first time nikakaa kama muda wa miaka 3 nikarejea tena karelapse. Kwa hiyo hii trip ya pili ndio nikaja nikakutana na ndoa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.